Unabadilika.
If there's nothing have changed in your life and you go to church every day, you better leave.
Umeona aje? Umeona wakola wakia kunyumba.
You better stay at home.
Kanisa ni masomo, inasaidia na kila siku sherti amini, unasikia ka kitu na ukabadilisha.
Church is a school. It helps. And every day, every time when you hear something, you must change.
Unaweza shindwa kubadilisha yote, lakini jikaze uanze ufanye kahatua.
It might be difficult to change all at the same time, but make sure make a step.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nilisema nitafundisha juu ya uweza, nguvu ya damu ya familia,
I said I will preach about the power of the blood in family.
na hii somo ni ndefu sana,
And this lesson is very long.
inaanzia kwa habari za moja ya kumi,
It started from 1 of 10,
sadaka za shukrani na sadaka za uaminifu,
the offering of testimony and the offering of believers.
lakini sitagusa kule kusadaka.
But I'm not talking on offerings.
Na kata somo mara moja nifundishe habari za damu ya familia.
I'm gonna cut it, go straight to the blood of the family.
Jikaze sana usitoke jinsi ulikuya.
Make sure you don't live the same way you came in.
Biblia inasema tulipokewa bure
The Bible says we were received for free and we have to give for free.
na tupane bure, lakini mimi nilifanya gharama kusudi nifike hapa.
But I spent before I reach here.
Jikaze gharama yangu isiende bure.
Make sure what I spend does not go for free.
Jikaze utumikie gharama yangu,
Make sure you work,
upokee ka kitu na ukabadilisha maisha yako.
receive something and it changes in your life.
Itakuwa unanilipa mimi,
You will be paying me.
maana ka kitu kakibadilika kwako,
Because if something changed for you,
sasa nafungula banki ya Mungu na mimi natwala pesa,
every time I will open God's bank and take the money.
lakini nikihubiri muhewa,
But if I just preach for free
hakuna kitu Mungu anapata,
and nothing has changed,
mtafanya sinilipe.
you will just make him not to pay for me.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Nguvu ya damu ya familia.
Power of the blood in family.
Msomaji mzuri atusomee Mwanzo
A good reader can read for us Genesis
34,
30, 34.
anza mstari wa kwanza, nitakwambia amen.
Start from one, I'll be the one stopping you.
34.
Genesis 34.
Hakuna msomaji wa karibu.
There's no quick reader. Mwanzo
Mwanzo 34 mstari wa kwanza, anza pale. Mimi nitasema amen, nitasema kwenye utaishia.
34.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 34 mstari wa kwanza.
Ehe.
Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Mbili. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamwona akamtwaa, akalala naye,
Mm. Mm.
akambikiri.
Mm.
Tatu. Moyo
Ambatana.
wake ukaambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyu msichana, akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri.
Mm. Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Niko nazungumza juu ya nguvu ya damu ya familia.
I'm talking about the power of the blood in family.
Unajua
You know,
kuna mengine tunasingizia shetani,
there's something we are just saying the devil.
kuna mengine yanatokea maisha yetu, shetani ni innocent.
There's something that happened in our life, devil is innocent.
Kuna mengine tunamuparamia na haiko hivyo alifanya.
Sometimes we just go to the devil, but he's not the cause.
Biblia inasema
The Bible says,
huyu Yakobo alikuwa na binti mmoja,
this Jacob has one daughter.
na huyu binti akaacha maagizo ya baba yake, akatembelea watoto wa nchi kigeni walikuwa ndani.
And this daughter, she left what her father told her. She went to visit the other boys for other nations.
Biblia inasema wakamubana, wakamubikiri,
They said they met her and unvirgin her. They unvirgin her.
wakamubikiri. Hii habari ikafika kwao,
This news came to his It was not good to her family.
Na Yakobo babake akasema mwachie pale,
And Jacob said, "Let's stop over there.
tuko katika nchi ya kigeni,
We are in the refugee country."
lakini mfamilia yote muna kila mtu ana tabia yake.
But in the family, everyone has his own character.
Yakobo alizalaka garçon moya
Jacob will have one son
mwenye hasira kubwa,
who is always hungry.
hana msamaha, jina yake Lawi.
He never forgives. His name was Levi.
Najua alikuwa kaka yake na huyu binti wa mama yake.
I know he was brother to this daughter.
Biblia inasema akapanga akaua watu wote wa ile mji,
Say he planned to kill everyone in that village.
akawakatakata wote juu ya revenge ya dada yake.
He killed everyone to revenge for his sister.
Na habari ikakuya Yakobo.
And the news came to Jacob.
Yakobo akamwambia, mtoto wangu Lawi, unanifanya nini?
Jacob said, "My son Levi, what have you done?
Kwa nini hasira zako hazitulie?
Why are you like this?
Tena kondoo ili tafuta piga mwenzake kondoo ukaikata mguu sifa ya mguu.
And the sheep wanted to kill, to fight another sheep, you kill it.
Kwa nini maisha yako ni ya damu?
Why all your life is only blood?
Kwa nini maisha yako ni ya hasira?
Why all your life is hunger?"
Yakobo akakufa,
Jacob died.
maisha yake ikaishia pale.
His life stopped over there.
Lawi akazaa watoto.
Levi started giving children.
Mu watoto wa Lawi mkazaliwa garçon moya,
In the children of Levi, there was one son.
jina yake Musa.
His name was Moses.
Alikuwa anaongea na Mungu, alikuwa anasema na Mungu,
He was talking to God. He was talking to God.
lakini alikuwa na hasira kubwa.
But he had very, very short temper.
Biblia inasema sasa siku moja alikuwa anatembea akakuta Mwisraeli na Misri wako wanapigana,
One day he was walking. He met Israel and Egypt person were fighting. He did not wait.
hakungoya, akaua Misri.
He killed the Egyptian.
Biblia inasema siku moja alitoka mlimani kuongea na Mungu,
The Bible says one day he was coming from the mountain talking to God.
na sijui Mungu alimwambia nini.
And I don't know what God told him.
Akaambia Mungu, nifute kitabu yako.
He told God, "Delete me in your book."
Hata mwendawazimu hawezi ambia Mungu vile.
Even the mad person cannot tell God like that.
Yeye juu ya hasira
But him, because of short temper,
venye Waisraeli walikuwa wanamtendea, akaambia Mungu, nifute,
what Israel are doing to him, he told God, "Delete me.
nitoshe nguvu yako.
Delete me in your stuff."
Alikuwa na hasira,
He was short-tempered.
hasira kubwa.
Very, very short-tempered.
Nini ilimfanya Musa mwenye kuongea na Mungu auwe mtu?
What caused Moses, the one is talking to God, to kill someone?
Nini ilifanya Musa mwenye kuongea na Mungu ajibie Mungu mubaya?
What will cause Moses, the one who is so close to God, is not the devil.
Haiko shetani, haiko shetani, ni damu ya familia.
It's not the devil. It is the blood of the family.
Damu ilitoka kwa grand-père yake Lawi, ni damu ya kuzaliwa.
The blood that comes from his grandfather. It is the blood of the generation that caused him to be short-tempered.
Ndio ilimfanya kuwe mfuaji, ndio ilimfanya ajibie Mungu.
It made him answer anyhow to God.
Acha nikwambie, mengi yanatokea maisha yako,
Let me tell you, most things happen in your life.
usiitafutie nje, rudia kwanza mfamilia yako.
Do not look outside. Go back in your family.
Achana na watu, achana na ule mwenye uko na wazia.
Ignore people. Leave the one who you are thinking.
Fanya kwanza hesabu ya maisha yako, maliza yako, ingia ya mama yako, maliza ya mama, ingia ya baba, uliza ya grand-père na wae.
Start counting in your life. Finish yours. Go to your mother's. Finish your mother. Go to your father. Ask for the grandfather how he was.
Mengine usiparamie shetani.
Maybe you may not go to the devil.
Acha nikwambie mfano ya jamaa yangu,
Let me tell you the example of my family.
mfamilia yangu,
In my family,
familia yangu majorité shote tushaokoka na bapasteur njo wingi,
mostly my family, most of us are pastors.
lakini majorité mfamilia yangu,
My majority in my family,
kila mjamaa mtoto wa kwanza anakuwaka alizaliwaka na mamake,
everyone in the family, the firstborn must be born by his mother.
kisha ndio mtu anaoa sasa.
And then someone get married.
Unaona tukosa ya familia yangu.
99% of my family.
Ah, haiko mashetani, ni damu ya familia, ni damu ya venye walianzaka familia yetu.
It's not the devil. It's the blood of the family. It's the blood of those who started the family.
Sasa vile viko vinapita mjamaa yako, mambo inakusumbua, mengine uitafutie mfamilia,
So what is happening in your family? What is disturbing you? Maybe something you should look for your family.
labuda haikatikake, haishake chungu unaitafutia mumulozi, unaitafutia kwa shetani, aujue kama ni ya familia.
Maybe it's never stop. It never stop. Because you are looking in witchcraft, you are looking for the devil, you
Acha nikwambie, enye namaliza nguvu ya damu ya familia
Listen, let me tell you this. What stopped the power of the blood of the family?
mpaka ufanye agano na Yesu Kristo.
Until you make a promise with Jesus Christ.
Kuko tofauti ya wokovu wa Yesu Kristo
There is a difference of the salvation of Jesus Christ and the promise.
na agano. Kuko tofauti ya, ya kuokoka kukuwa Mkristo
There is a difference of being a Christian
na kufanya agano na Yesu.
and to make a promise with Jesus Christ.
Kabisa.
Tutarudilia kule nyuma.
We're gonna go back later.
Mtu wa pili nitaka kuzungumza juu yake katika Biblia
The second person I want to talk to in the Bible,
ni mtumishi wa Mungu Daudi.
the man of God, David.
Biblia inamuita
The Bible called him
mtu mwenye roho kama ya Mungu.
the man with a heart like God.
Alikuwa na roho kama ya Mungu.
He had a good heart like God.
Daudi alitoka wapi?
Where did David come from?
Biblia inasema kulikuwa mtu mmoja alikuwa na watoto wake watatu
The Bible said there was someone who had three children, men.
bagarso, umoja akakufa, wa pili akakufa,
One died. The second died.
na watatu akabakia, alikuwa ngali mtoto,
And the third one, he said was so young.
na walipokoma na ule garso alipobakia mtoto,
When the boy, he was still a boy,
na huyu mtu, huyu baba mkubwa yake na Daudi akaenda kata manyoya ya kondoo na pepo ya ukahaba ikamwingia.
this boy, this grandfather of David, he went and shaved sheep. And the demons of prostitute come in him.
Biblia inasema akazini na mwalikazi yake bila kujua,
The Bible said he had sex with his daughter-in-law without knowing.
na mwile uzinifu na mwalikazi yake mwile kizazi
And that generation, that's where David come from.
njo Daudi alitoka. Lakini Biblia inasema Daudi ni mtu mwenye na roho kama ya Mungu.
But the Bible said David is the person that have a heart like God.
Lakini angalia matendo ya Daudi.
But look for what David was doing.
Daudi alikuwa mfalme.
David was a king.
Mfalme ana ruhusa ya mwanamke yote muungine.
The king is allowed to get married to whoever person he wants.
Alikuwa na wabibi wengi,
He had a lot of wives.
lakini juu ya pepo ya familia
But because of the demons of the family,
akaenda kupenda bibi ya askari wake,
he went and loved the wife of his soldier.
akazini naye, akamuua.
And he had sex with her. And he killed the soldier.
Haikukuwa shetani, ni damu ya familia yake ilikuwa inamwingia.
It's not the devil. It's the blood of the family.
Ukiangalia hii jamaa ya Daudi,
If you look into the family of the David,
garso wa Daudi
the son of David,
akazini na dada yake,
he had sex with his sister.
haiko shetani, ni pepo ya familia ya damu.
It's not the devil. It is the devil of the blood.
Ukiingia mjamaa yake, watoto wake, garso wake akazini na bibi ya baba yake mchana.
If you look in his family, his children, his son, he had sex with the wife of his father.
Nguvu ya damu ya familia
The power of the blood of the family.
iko na nguvu ya kukusukuma mu mabaya yenye hautajua toka,
It's so powerful to push you into stuff that you cannot stop.
kusudi utoke mwi mabaya,
For you to get out of this,
mpaka ufanye agano na Yesu Kristo.
until you make a promise with Jesus,
Hapana uingie mkanisa,
not go to church.
hapana kuwe pastor.
It's not being a pastor.
Naweza kuwa pastor na sina agano na Yesu Kristo.
I can be a pastor and I don't have a promise with God.
Naweza kuwa kiongozi na sina agano na Mungu.
I can be a leader, but I have no promise with God.
Kweli kabisa.
Nipatie question, niulize pastor, agano njoo ya sasa.
Give me a question. Ask me. Can I ask pastor? Ask me, pastor, what is the meaning of the promise?
Hauna ile question pale.
Don't you have that question?
Kufanya agano na Mungu njoo.
What is making a promise with God?
Naingia mkanisa, natoa sadaka, naimba, nahubiri.
I'm going to church. I give offerings. I sing. I preach.
Pastor tena unasema sina agano na Mungu.
Pastor, then you say I don't have promises with God.
Ni tofauti na agano na Mungu.
It's a different with the promise with God.
Kufanya agano na Yesu Kristo
To do promise with Jesus
ni kutembea sawasawa na yeye,
is to walk the same with Him.
na kutembea sawasawa na Yesu Kristo ni kwenda kama vile Biblia inasema,
And to walk with Him is to go the same way the Bible says.
sio kama vile unataka, sio kama vile utajiongoza.
It's not the way you want. It's not the way you want to lead yourself.
Nafasi kwenye Biblia inasema stop, wewe ni stop.
The way the Bible says stop, you have to stop.
Hapana kuangalia dunia.
It's not to look for the world.
Wakati kwenye Biblia inasema endelea, wewe unaendelea.
When the Bible says continue, you have to continue.
Juu Bila kwenda pembeni ya maneno yake.
Without going opposite with His word.
Eske ni kweli tuna agano na Yesu Kristo?
Is that true? Do we have promise with God?
Biblia inasema tuwe waaminifu kwa kazi yake.
The Bible says we should be believers.
Eske hauchelewe kanisa kwa makusudi?
Don't you delay church on purpose?
Siku mulipanga programu za kanisa, Mungu hakukuwa.
The day you plan the program of church, God was not there.
Nyie peke ndio mulikala.
You plan it by yourself.
Nyie peke ndio mkasikiliza.
You are the one that organized it by yourself.
Mungu hakuwaletea hizi programu mulipangaka.
Jesus, God did not brought this program by you.
Nyie peke ndio muliziletaka.
You are the one that brought it.
Sasa sio unaanza kachelewa.
When you late,
Eske ungali muagano wenye mlifanyaka kweli?
are you still in the promise that you made?
Eske ungali mustari ya programme yenye mulifanyaka mkapatia Mungu?
Are you still in the line of the program that you gave to God?
Biblia inasema tuwe waaminifu kwa moja ya kumi.
The Bible said, let us be faithful to the one tithe.
Unaweza danganya pasteri,
You can lie to a pastor.
unaweza danganya watu wenzako wa Kristo.
You can lie Christian to Christians.
Unasimama na envelope
You stand with the envelope
na unatoa jinsi unataka,
and you give anyhow you want.
uko unaharibisha pesa yako bure.
You are destroying your own money.
Uza makuku jikulie yako,
Buy chickens, feed yourself.
kutoa cha kumi ya makukazi,
They are not forcing you to give it.
kutoa sadaka ya makazi.
To give offering, they are not forcing you.
Kama pastor watasirika, mimi nahubiri mubaya, kama hapo ndio wanawakaza.
If the pastor will be mad, if they always force you.
Mimi nasema hakuna kwenye Biblia inasema vouloir ou pas utatoa moja ya kumi.
For me, I'm saying, there is nowhere the Bible said, either you want or you don't want, you must give offering.
No,
No.
lakini nitakwambia hivi, ukitaka toa moja ya kumi,
But I want to tell you this. If you want to give offering, give it faithful.
toa kwa uaminifu. Hapana uaminifu na pastor, hapana uaminifu na kundi.
Not faithful with pastor. Not faithful with the group.
Toa kwa uaminifu na Mungu.
Toa to the faithful with God.
Usisimame mkanisa,
Do not stand in church.
ulipata dola 1,000,
You get $1,000.
unasema acha nitie 50
Let me give this 50.
niitoe.
I give it.
Si wanaona, si natoa tu envelope wote mtaona.
They see I just gave the envelope.
Na kila dimanche mimi natoa envelope.
And every Sunday I'm the only one who always gives the envelope.
Ule mwenye akutoa na kushinda.
The one who did not give offering is better than you.
Ana maana una kwako unapiga magumu mbewa.
You are just pushing in.
Agano na Yesu Kristo ni kuwa mwaminifu na kila kitu ya Biblia.
The promise with God Jesus is to be faithful in everything in the Bible.
Tembea sawasawa na Biblia.
Walk through the Bible.
Kuwa mwaminifu kwa moja ya kumi, mwaminifu kwa mipango ya kanisa,
Be faithful to the one tithe. Be faithful to the church's program.
mwaminifu kumeza ya Bwana,
Be faithful to the Holy Communion.
mwaminifu kwa upendo na wengine,
Be faithful to the love with other people.
na mwaminifu kumsamaha.
And faithful to the forgiveness.
Pale utatembea na Yesu vizuri.
There you will walk very nice with Jesus.
Nguvu ya damu ya familia inaharibisha mafamilia leo, inaharibisha mabunyumba leo, zinabomoka juu ya watu kutokugundua hii shida.
Power of the blood of the family destroyed a lot of families today. Destroyed marriages today. They are destroyed because people not discovering this problem.
Biko wanaitafutia mshetani
They are looking it in devil.
hapa, anafanya hesabu tu.
No, look, make money.
Unawacha kulaumu mwenzako, tafuta ushauri na muombee.
Stop blaming your friend. Try to advise them and pray for them.
Yule garçon anauzi na mlevi,
Oh, that boy is a drunkard.
piga calcul mfamilia yao, uangalie mlevi vile
Do mathematics in his family. What's happening?
labuda haiko ndio anataka, lakini nguvu ya damu yake ya familia ndio anamsukuma mpombe.
Maybe it's not him. But the power of his blood in his family is the one that is causing him.
Kama hatakubali kufanya agano na Yesu Kristo,
If he will not accept to do a promise with Jesus, he's going to be destroyed.
kule mbele anabomoka, shida inakusimamia.
The problem becomes to you.
Angalia inatoka wapi,
Look what is happening, where it's coming from.
angalia ilianza nini.
Look how it started.
Eske haiko ya mwenu?
Is it not from you?
Eske haiko ya kwako na bwana yako?
Is it not from your husband's family?
Hii hali watoto wiko nayo,
The way children are.
usikuwe nakuwa tu haraka kwa kuwatukana. Sasa Mungu na karamu ya baba yenu mdogo.
You don't just be like you are like your uncles.
Angalia kwanza We baba yako.
Take a look at your family.
Ile Ile ukaramusi ule mtoto uko nafanya
How about your father? The way that child is acting.
Au wewe inatia kweli.
Oh, you.
Fanya hesabu.
Make mathematics.
Acha kuparamia ule mama sio ni mlozi tu anakufanyia hivi.
Stop calling that woman a witch.
Acha kuparamia shangazi.
Stop going to your aunt.
Nguvu ya damu ya familia hauwezi kuizuia kama ugeuke kwa Yesu Kristo.
Power of the blood of the family. You cannot stop it if you don't change to Jesus Christ.
Hapana, kama unaingia mkanisa, unaweza ingia mkanisa na haitatoka.
Not if you go to church. You can go to church and you're not gonna end.
Unaweza fanya huduma na haitatoka,
You can do anything in church, but it's not gonna end.
lakini fanya agano na Yesu Kristo
But do a promise with Jesus and stop looking at somebody else.
na uache kuona mtu, acha kuangalia mtu, angalia msalaba ya Yesu.
Stop looking at somebody else. Look to the cross of Jesus Christ.
Achana na watu mkanisa,
Leave people.
ni watu
They are just people.
wao, ni Wakristo wazima.
They are all Christians.
Mtumishi mzima anaweza ni mtu, mtumishi ni mtu, iko na udhaifu, iko na damu, anaweza kosa,
They are all full pastor. He's a human being. He's a pastor. He's also had a weakness. He has blood. He can do the thing. Oh, he can go wrong.
anaweza kukuvunja moyo, lakini acha nikwambie, Yesu hawezi kosa kwako.
He can break your heart. But let me tell you, Jesus will never break your heart.
Yesu hawezi kukuvunja moyo.
Jesus will never break your heart.
Yesu hawezi kukwambia vibaya.
Jesus will never tell you something wrong.
Pastor anaweza kukwambia vibaya, si ni mtu yuko na damu ya rouge,
A pastor can tell you something wrong. He's also a human being with a red blood.
lakini Yesu hatakwambia
But Jesus will never break your heart.
na maisha yako inakataa mafanikio.
Your life is stopping to be successful.
Angalia kama ni damu ya familia.
Check, maybe it's the blood of the family.
Ni uko Amerika, wengine wanafanikiwa Amerika, lakini wewe mambo inakataa, mambo inasimama, kazi haiendeke.
You're in America. Other people are successful in America. But things are stopping for you. Things are standing for you. Work, things are not going well.
Nina mtu mmoja Nashville hayafanyaka wiki mbili kwa kazi,
I have someone in Nashville. He never does 3 weeks in work.
kila kazi wanamfukuzaka kila kazi,
They always fire him to every job.
lakini siku aliingia mkanisa tukamfundisha
And the day he went in church and we preached for him,
na akapata kazi, anatumika fatima na madamu hivi hivi, anakuwa na miaka 3 sasa, mfukuze pale.
he got a job and worked the same place as my wife. Now he's 3 years there, they never chase him away.
Jiangalie nini nafanya vyako visiendelee.
Check what is stopping your staff not to be successful.
Kama ni nguvu ya damu ya familia,
If it's the blood of the church, of the family,
geuka kwa Yesu na Yesu atafungua maisha yako.
back to Jesus. And Jesus will change your life.
Acha nikwambie neno moja.
Let me tell you this.
Mafanikio
Successful,
ukiitaka
if you want it,
kwa Yesu, sherti utoe damu.
to Jesus, you must,
Damu.
you must sacrifice the blood.
Mafanikio ukiitaka kwa shetani, sherti utoe damu.
Successful, if you want it from devil, you must sacrifice the blood.
Au yanipata mimi naona nyorosha shingo.
You are not getting me. That's why you are putting your neck like this.
Siku unaenda kwa mfumo,
The day you go to a witch doctor,
nilikuwa nafundisha leo na makoroga.
what I'm preaching today is confusing you.
Siku unaenda kwa mfumo,
The day you go to the witch doctor,
unamwambia mimi nakia tafuta mafanikio,
you tell them, I'm coming to get successful.
kisha unasikia yule mfumo anakuambia ulete mbuzi
And you hear that witch doctor tell you, bring a goat and $1,000.
na $1,000. Mwambie kwa mfumo wa Mungu,
Tell him you are wrong, you are a wrong witch doctor.
msema bongo, unataka escrow.
He's a liar. You wanna steal from me.
Siku unaenda kwa mfumo,
When you go to a witch doctor, tell him I'm coming to look for a successful.
unamwambia mimi nakia tafuta mafanikio, anakuambia utaitiko nipatie kafara ya yule rafiki yako mnatembea naye.
He tell you, will you accept to sacrifice your best friend?
Mwambie kwa mfumo wa bongo, uko escrow.
Tell me you are a wrong witch doctor. You are a thief.
Lakini siku utaenda kwa mfumo, unaambia unataka mafanikio,
But when you go to a witch doctor, they ask you, you want to be successful?
anakuambia utaitiko nipatie bwana yako,
Would you give me your husband?
utaitiko nipe baba yako, utaitiko nipe mtoto wako, utaitiko nipe bibi yako.
Would you give me your father? Would you give me your son? Would you give me your wife?
Mfumo wa kweli,
That's a right witch doctor.
sio mfumo wa kweli.
That is a right witch doctor.
Ule ukitoa utapata mafanikio,
The one you give, you get success.
lakini unaenda kulomba pesa,
But when you give, you ask for money.
kama unataka mafanikio kwa Yesu,
If you want to be succeed to Jesus, sacrifice yourself.
jitoe wewe,
Amina.
jitoe.
Succeed, Sacrifice yourself.
Usitoe kundi,
Do not sacrifice the group.
usitoe kanisa,
Do not sacrifice the church.
usitoe chorale yote.
Do not sacrifice the whole choir.
Ase tujitoe, ndio Yesu atatusaidia.
Let us sacrifice ourselves, then Jesus will help.
Jitoe wewe peke, Yesu akusaidie.
Sacrifice yourself, Jesus will help you.
Shetani aitikake, maana shetani kuzimu wanaitikaka tu damu ya watu hivi.
The devil does not accept anyhow. He only accepts full blood.
Baba, baba au mama, mtoto, bibi na bwana, stop.
Father or mother, a child, wife, and husband. That's it.
Wakilomba ingine kule ni vya bongo.
If they ask something else, it's wrong.
Na kwa Mungu kusudi uone mafanikio, yeye anakubali, anatafutaka damu ya mtu huyu wewe peke, yeye anapendaka yako wewe peke, hautamtolea mwingine, anataka ujitoe mwenyewe.
And to God, for you to be succeed, He's only looking for one blood just by yourself. He wants you, just you. You are not going to give nobody else. He wants you to sacrifice yourself.
Sasa jua nini pasa iko nasema damu?
Why is pastor talking about the blood?
Sasa unaenda kukazi, unapata $1,000, ulete un dixième ya $100,
Then you go to work. You get $1,000. You give one tithe of $100.
unaketia na unaambia tia pale pale, wabwana wataikula
You give here. And you know I put it here. Those men will eat it.
ni yao.
It belongs to them.
Haiko kujitoa damu hii, unatumikia makuta yako mkampuni.
Is it not giving your own blood? You work your own money in the company.
Na mimi najua Maryland, mimi na makampuni za hapa za baridi njo mingi.
And I know company in Maryland, many of them are cold.
Unachoka mkampuni usiku,
You are so tired in the company at night.
$100 ulete,
And then you bring $1,100.
mie pastor mimi nakamata, mimi naendea
So me pastor can take it and go and shop with it.
na mimi nakuchunga ingine wiki ulete
And I'm waiting for the next week so you can bring it.
tena, siko naogopa na niko nakutangazia bila boga, maana najua ni sheria ya Biblia.
And I'm not afraid. And I keep telling you every day. Because I know it's what the Bible says.
Usiseme simuru yako ase kumbe wanatuibaka.
Don't say, oh, so they steal from us.
Haiko wapastori ndio waliandika Biblia.
The pastors are not the ones that write the Bible.
Njoo kutoa maisha yako kwa Yesu hivi, kutoa damu yako mwenyewe, kutoa nguvu yako kwa ajili ya Yesu.
It's to give your life to Jesus. To give your blood. To give your own force for Jesus.
Na usitolee bure, toa kwa uaminifu kusudi ufikie lengo lako.
I do not give it for free. Give it faithfully so you can reach to your mission.
Iko nguvu ukuwe mwaminifu kwa Mungu
It's very hard to be faithful to God and you don't see his hand.
na ushindwe kuona mkono wake. Kama ni mafanikio unatafuta kwa Mungu,
If it's successful, you want from God.
jigeuze tu kidogo, fanya semblant hata wiki mbili, jifanye tu mtakatifu wiki mbili,
Just pretend for 2 weeks. Just make yourself a holy for 2 weeks.
utaona mkono ya Mungu.
You will see the hand of God.
Oh, mie buzazi nakatala ni oh, fanya semblant tu wiki au mwezi mbili tatu.
Oh, me. Just pretend for 2 weeks or 3 or 2 months.
Na hii njo watu ya chumba maombi wanatukamatia.
And this is where prayer, people in prayer, they are getting us.
Mama anaenda kutafuta mtoto kuchumba maombi.
Mother is going to look for a child in the prayer.
Muombaji anampatia séance ya miezi 3.
The prayer gave him science in 3 months.
Anamwambia asubuhi utakuwa nakunywa hii maji.
He told him in the morning you have to drink this water.
12 unapiga magoti.
In the midday you have to kneel down.
Ni séance tu ndio wanapaka.
It's only science.
Magharibi unakula hii kitika.
At night you have to eat this banana.
Saa 8 usiku mbele uombe na lambula chumvi.
At night before you pray, make sure you take salt.
Acha nikwambie, haikuwake ulozi wanafanyaka.
Let me tell you, it's not witchcraft.
Inakuwaka tu akugeuze mwaminifu ku programu fulani.
He wanna change it to be faithful to one program.
Sana kufanya vile na Mungu naye anafanya.
When he make you like that and God do something,
Mungu atakake jina yake waiseme muuaminifu na ipate hayo.
God never wanted his name to be mentioned in faithful and he get a shame.
Kama mambo yako inakatala,
If things are stopping from you,
geuka tu kidogo, jifanye mwaminifu,
just change and make yourself a believer.
utaona mkono ya Mungu.
You will see the hand of God.
Nguvu ya damu ya familia inasumbua,
Power of the blood of family really disturbed.
kuikata
To stop it
ni kugeukia Yesu,
is to turn to Jesus.
kuwa mwaminifu kwa Yesu,
To be believer, faithful to Jesus.
umuangalie.
To face him.
Achana na bwana wako, achana na bibi yako, angalia Yesu Kristo, muoneshe shida yako.
Ignore your husband. Ignore your wife. Look the cross. Show him your problems.
Mbele ya Mungu hakutakuwa
God, there will never be a wife and husband.
Bale wanasemaka sasa tutakufa tutaonana mbinguni, baba wende mzuri, tutaonanaka mbinguni.
Those who say when we die we will meet again in heaven, we will never meet in heaven.
Mafundisho ya bongo.
Those are the wrong preaching.
Mbinguni Biblia inasema tutakuwa na sura mpya.
In heaven, the Bible says we will have the new face.
Tutajuanaka.
So we're not gonna know each other.
Pastor, nikuacha kudanganya bibi yako, hautamjuaka mbinguni.
Pastor, you know, stop lying to your husband. You're not gonna know her.
Hakuna.
You're not gonna know her.
Hakuna.
Nope.
Oh, niko naomba Mungu nikuonake, mtaonaka.
I'm praying so I can see you in heaven again.
Utakuwa na sura kama ni ya Washinwa.
I will have maybe a Chinese face.
Wewe utakuwa na sura kama ya Wasudani.
Maybe I will have a Sudanese face.
Sura yake mpya.
Everyone will have his own face.
Kila mtu apiganie roho yake ingie mbinguni.
Everyone fight for your own heart to go in heaven.
Pigania familia
Do not fight for your family because you're not gonna meet your family there.
Wako na bibi yako.
Are you gonna see your wife?
Na bibi yako mbinguni. Msura ya nani? Sura yako. Nikusomee maandiko. Tutapewa sura mpya.
The Bible says we gotta be given the new face. New face. No one will know somebody else.
Pigana roho yako ingie mbinguni.
Fight your heart to go to heaven.
Hapana kupigana familia yako.
Do not fight so your family can go to heaven.
Habari ya mbinguni ni habari privé.
The going to heaven is private. It only belongs to one person.
Usiwaze utaingia na mpastere juu babako ni pastere, utaingia kwa pastere.
Don't think because your father is a pastor, you will go because your father is a pastor.
Bibi yako ni mchakazi, utaingia kwa mchakazi.
Because your wife is If you don't fight for yourself,
Kama upiganie roho yako, vyako vinaishia hapo.
yours stop here.
Akose kuzimu ndio kusemaka watabadilisha masura.
Maybe there, if we don't make it to heaven, we
Kule ndio tutaweza onana kuzimu. Kule ndio Biblia ikisema watabadilisha sura.
The Bible did not say what's gonna happen.
Kula nazo tutajuana.
Maybe we'll be burning, we're not gonna know each other.
Pigania roho yako.
Fight for your heart.
Pigania maisha yako.
Fight for your life.
Geuza ufanye agano na Yesu Kristo.
Change, make a promise with God, and God will bless you.
Na Mungu atakubariki. Kwa hiyo Mungu akubariki siku ya leo.
May God bless you for today.